Tunazidi kuendelea na kigongo kikali kabisa ambacho kinafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi. Bonge moja la love story, bonge moja la tamthilia pendwa kabisa ambayo tumekuletea kwa udhamini mkubwa wa familia ya dontatv pamoja na Swahili Beat. Langu jina ni OTKI, OTK Classic TZ. Lakini kabla sijaendelea, ili tuende kama samaki na maji, nikukumbushe pale ambapo tuliishia katika episode iliyopita. Tuliishia pale ambapo mwanadada Loveness analia. Baada ya kuanza kulia Loveness, ghafla akatokea mdogo wa Kelvin ambaye anafahamika kwa jina la Kendi. Tamthilia hiyo iliishia hapo. Kwa hiyo sasa katika kigongo hiki hapa tunaona kabisa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina au Mrs. Kevi anatoka nje anakutana na mamake. Kitu ambacho anakiongea mamake anamwambia, mbona unazidi kuchelewa? Muda ambao nilikupa ni muda mchache sana. Mbona unazidi kuchelewa? Inaonekana kama kuna kitu alikipanga na huyu mamake ambaye anaitwa mamake Tina. Kuna kitu alikipanga na mwanae Tina. Mwanae Tina anasema, mbona huna shukrani? Naomba basi nipe mwezi mmoja nitakamilisha. Akaambia sawa basi, usisahau mwanangu, lazima ukamilishe. Inaonekana ana mpango mzito dhidi ya familia ya kina Kelvin. Ndio maana walikuwa wanamlazimisha Kelvin aolewe na Tina. Ingawa wazazi wa Kelvin hawajui mpango huu ni mpango gani. Lakini ghafla tunaonyesha Kelvin anatoka nje kwa sababu alikuwa anaongea katika maeneo ya nje, yani kama siri anaongea kama faragha. Kwa hiyo sasa Kelvin akatoka nje akasema, Martina, mbona amekaa nje? Akasema nilikuwa naongea na mwanangu huyu kuhusu kumfundafunda, si unajua tena sija akatuzalilisha huko mbeleni. Mama Kelvin akasema, aha, sawa bwana, usijali kuhusu hilo. Karibu ndani. Akamkaribisha ndani kwa sababu ya chakula. Lakini tunaonyesha kabisa katika episode hii inayofuata, kipande hiki kinachofuata, Mama Kelvin usiku kabisa anaendelea kusoma tamthilia. Katika kusoma tamthilia, Kelvin akaja. Kelvin akamwambia mama, mbona mpaka muda huu bado haujaenda kulala? Akamwambia mwanangu, na furaha kubwa sana kuhusiana na wewe pamoja na Tina. Kwa hiyo hata furaha hiyo usingizi nakosa kabisa. Nafurahi sana ulivyomuoa Tina. Kelvin anasema mimi mama atafanya kila kitu kwa ajili ya familia yangu. Ndio maana nimeamua kumuoa Tina. Ila mama, mimi nimechoka, naomba niende kulala. Mama Kelvin akamwambia basi sawa, nenda kalale bwana na mke wako mzuri ambaye anaitwa Tina. Huyo Kelvin akachomoka. Lakini Kelvin baada ya kufika asubuhi, tunamwona Kelvin yupo katika eneo ya ofisi yake. Katika kuwa eneo la ofisi anaongea na mfanyakazi wake mmoja hivi, mbaba wa makamu kabisa. Anamwambia yani sijashinda wiki mwezi mmoja ofisini, lakini mambo yote yameenda sawa. Hongera sana. Nampongeza Kelvin huyu mfanyakazi wake. Lakini Kelvin akaongea neno zito sana kwa huyu mfanyakazi. Unajua Kelvin kuna mambo mengine anaongea bila kufikiria. Akamwambia mfanyakazi kwamba kutokana na kazi ambazo umezifanya nzuri kipindi mimi sipo, basi nitaongea na baba akupandishe cheo, lakini pia akuongezee mshahara. Baba huyu akafurahi sana, huyu mfanyakazi wa Kelvin akafurahi sana, akasema nitashukuru sana boss. Mara ghafla mlango unagonga. Baada ya kugonga mlango, mwanadada Tina anaingia. Kelvin anasema mbona unaingia bila hata ruhusa? Akamwambia mimi siwezi nikakaa pale reception na kusubiria wewe wakati wewe ni mume wangu. Yaani Tina tu siku moja tu kabla ya ndoa ameanza vitimbwi. Sasa baba akaanza kushangaa, huyu mfanyakazi anashangaa, huyu binti wa aina gani? Kwanza Tina amevaa ovyo. Vaa bonge moja la kigauni kinamfika yaani nusu uchi kabisa. Lakini Kelvin anaelewa, anamwambia Tina, jaribu kubadilika wewe mwanamke. Kuna muda wa kazi lakini kuna muda wa ndoa. Akaambia mimi hapana, sitaki, mimi ndio nimeamua. Akamfukuza mfanyakazi yule atoke nje, asijue mfanyakazi huyo ni nani. Akamfukuza, akaanza kuongea na Kelvin. Kelvin akachukia, akaamua kuondoka kabisa kwenda nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani akakutana na mamake. Mama alipokutana naye mamake Kelvin, akaanza kumwambia mama, yani mwanamke ambaye mmenichagulia sijampenda kabisa kwa sababu Tina na kiburi. Ameingia ofisini ameanza kunivuruga mpaka mimi saizi muda ya kufanya kazi sina. Kwa hiyo siendi ofisini tena. Wewe mama Kelvin akaamsha pila, akaanza kusema nenda kazini. Sitaki mahusiano yenu yaharibu kazi zangu kwa sababu ile ofisi ni ya kwangu Kelvin. Nenda kazini. Kelvin akagoma akasema siendi kazini. Lakini kumbe kitu usichokijua, yule jamaa taarifa zote anaenda kupeleka kwa babake Tina, yani baba mkwe. Oya, sio poa. Yani taarifa ambazo zinatokea kule kazini kwa kina Kelvin, kumbe huyu mfanyakazi naye anafanya mission moja na mamake Tina pamoja na babake Tina. Kwa hiyo huyo mfanyakazi ameenda kumwambia babake Tina kusema kwamba nimeambia utapandishwa cheo, lakini pia mwambie mtoto wako apunguze malingo. Yaani wakati nilikuwa naongea na Kelvin ameingilia kikao ghafla mpaka nimeshindwa kumaliza baadhi ya mambo. Baba mtu akachukia akamwambia huu mpango usije ukafeli. Kumbe Kuna mpango mzito dhidi ya mtu mzima Kelvin pamoja na familia yake, na dhidi ya mpango mzima ambao wanausuka au wazazi wa Tina. Huku kimbembe kinaendelea kwa Kelvin. Kelvin baada ya mamake kuondoka, Kelvin bado hataki kwenda kazini, amekaa kwenye kochi. Leo kaa kwenye kochi la sofa hilo baba. Loveness kipendalo, huyu ndio kipendalo bwana, anaingia. Katika kuingia Loveness akamwonea huruma Kelvin kwa sababu anapitia mateso makubwa sana. Akamwonea huruma, akabidi amtengenezee matunda kidogo. Kampelekea matunda. Baada ya kumpelekea matunda akamkaribisha Kelvin, akasema asante. Madada akatembea. Baada ya kutembea anakuta mbona kama gari linawashwa nje. Kumbe Kelvin ameondoka, hata matunda hajala. Kitu ambacho kinamuumiza Kelvin ni mwanamke ambaye amepewa, ambaye anafahamika kwa jina la Tina. Tina na kiburi. Tina hataki kubadilika. Kisa tu kuolewa na Kelvin anaanza kumpelekesha hata mume wake ambaye anaitwa Kelvin. Mwanadada anaenda kuangalia matunda pale anakuta hajala hata moja mwanaume. Amwangalie dirishani tu hivi. Loveness amwangalie dirishani Mr. Mzima Kelvin kuwa ameondoka au hajaondoka. Si unajua ile hisia. Hisia bado ipo mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Lakini pia hata Kevin pia hisia nayo kubwa sana kwa mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Kwa hiyo Loveness anaangalia kwa dirishani tu hivi, anamuona Kelvin, lakini Kelvin naye kumbe alikuwa anaangalia dirishani, yani macho akagongana, macho kwa macho kati ya mtu mzima Kelvin pamoja na mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Nini kitakachotokea katika episode ya inayofuata katika tamthilia hii pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi? Kevin ameshaanza kusumbuliwa na mwanadada ambaye anaitwa Tina. Kipi ambacho kitajiri katika episode inayofuata? We call me back OTKI OTK Classic TZ, na zidi kukudondoshia vigongo juu ya vigongo. Usisahau kudondosha alama ya subscribe,